Jioni ya leo nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia hii nafasi ya kuungana pamoja na nyinyi katika siku hii ya kwanza kwa siku 10 ya mwisho katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Asanteni sana kwa Mzee Ahmed na Eastleigh District Business Community. Asanteni sana kwa kutukaribisha, asante sana kwa kupanga ili tuweze kupata nafasi hii tuungane pamoja na nyinyi, hasa katika nafasi ya maombi. Wengine wetu tumefika mahali tumefika kwa sababu ya maombi, na tunajua umuhimu na maana ya maombi. So kila tukipata nafasi ya maombi, hiyo ni nafasi ya muhimu sana. Najua ya kwamba nimeulizwa mbona leo hatujafanya hii sherehe kule mahali inafanyika kawaida, lakini nimeeleza hawa ndugu zangu ya kwamba ni vizuri kwamba Eastleigh Business Community wamepanga ili tuanze na huku, ndio tukipata hiyo nafasi ingine pengine wiki ijayo nitawakaribisha, kwa sababu dini ni jambo la muhimu sana kwa taifa letu la Kenya na hasa kwangu. Niliwaeleza ya kwamba askofu wangu wa kanisa ambaye mimi naenda alinitia moyo sana, akaniambia, mimi nataka wewe ukue kama Waislamu vile wanamheshimu Mungu. And we use your commitment to faith, even those of us who are Christians, we use your commitment to faith as an inspiration for us to trust God the way you do. And I want to encourage you as the Muslim community to do what you're doing, because the God you serve is the God we all serve. Na ni Mungu mmoja. Nataka pia nichukue nafasi hii kwa niaba yangu na timu yetu hii niwashukuru sana ndugu Waislamu kutoka sehemu mbalimbali kwa kura zenu. Nataka niwashukuru sana. Asanteni kwa imani yenu kwetu kutupatia nafasi hii ya uongozi katika taifa letu la Kenya. Tunawashukuru sana, tunawaenzi kwa kura zenu, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba serikali ya Kenya ni serikali yenu, na tutaungana pamoja na nyinyi katika kuendesha hii serikali na kufanya kazi pamoja kwa manufaa ya Wakenya wote wa kutoka dini zote. We are going to work together. Hata mbali na dini tulizo nazo, binadamu bila dini hana tofauti na mnyama. Na mimi ninaamini ya kwamba when I see what you do, when I see you fast, that is what we do also as Christians. We fast because it is the same God that we believe in.
And we must continue to trust God even for our nation, kama taifa letu la Kenya. Mimi najua ya kwamba wengi wenu ni watu ambao mnamcha Mungu, na sote tunataka taifa letu la Kenya liwe ni nchi ambayo inamcha Mungu. Na katika kule kumcha Mungu, niliwaeleza tulikuwa na wakati mgumu sana wakati wa uchaguzi uliopita, kwa sababu mambo yalikuwa mengi. Mimi mwenyewe nilipoteza marafiki wangu wengi kwa sababu ya siasa hii ambayo ilikuwa wakati huo ya vitisho na hii na ile. Lakini there is something God taught us in this election. Na Mungu alitufundisha, mbali na uwezo, mbali na mamlaka ya binadamu, kuna Mungu mwenye anaamua. Na niliwaeleza wakati mmoja ya kwamba binadamu anatoshana na heshima. Ikizidi hapo, kuabudu ni Mungu peke yake. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi msiwahi mkamkosea Mungu, mkaabudu binadamu kwa sababu ako na mamlaka ama ako na uwezo ama ako na pesa. Yes. We can, kama binadamu hawezi kutosheka na heshima, anaanza kutuuliza tumwabudu, hiyo tukatae. It doesn't matter who they are, it doesn't matter what power they wield, it doesn't matter how much wealth they control. A human being, we are all equal in the eyes of God, in the eyes of the Constitution. And I want to tell you, my brothers and sisters, as I told you then, and I am sure today we are all witnesses, that it is not power, it is not money, it is not influence. It is God who decides the destiny of a people or a nation. Na mimi nataka niwashukuru sana kwa vile tuliungana, tumeshirikiana na tutapeleka taifa letu la Kenya mbele pamoja. Nilingojea na ngojea, nasikia nimeambiwa na marafiki zangu Waislamu kuna Lailatul Qadr. Hiyo ndio mimi nangojea tarehe 20 na kitu hapo, ndio nitawaalika, kwa sababu ile changamoto tuko nayo Kenya inahitaji maombi ya hiyo ya karibu karibu ndio ifike, si ndio? So tunapangana polepole pole. Na mimi ninaamini ya kwamba tutafika hapo. Nataka pia niwahakikishie ya kwamba I know the Eastleigh District Business Community are very committed business people. They are the engine of the economy of our city. And you pay your taxes, and you pay your service charge, and you pay whatever it is, and you support millions, you support jobs, you support our economy. I want to thank you in a very special way and to assure you of our support in making sure that you continue to play the role that you are playing in driving the wheels of our economy in this city. The two things That I have agreed with Governor Sakaja for the city of Nairobi is that we are going to sort out the garbage. Takataka katika hii mji wa Nairobi tutaipiga marufuku, na I am confident there is enough progress that is being made so that we can have a waste to energy program that will clean the city of Nairobi, and Eastleigh is one of our target areas. Jambo la pili, vile vile tumekubaliana katika mji wetu wa Nairobi, ndani ya hiyo maneno ni mambo ya Nairobi Rivers Commission. We cannot continue to live in a city where the rivers are full of sewage and shit. We have to remove it. And again, under the office of the Deputy President, that program is on course so that we can live in a decent, dignified, healthy city. Na tutashirikiana pamoja na nyinyi. I hope the Eastleigh business community will play a role in the programs we have for this city and ensure that we take the city and make it a habitable capital city of Kenya and a place where we all live. Vile vile, I want to give you my assurance. I know there are some roads that stalled but I'm happy that we have now started the road from Isiolo, Kulamawe, from Kulamawe to Modogashe. I want to give you my assurance that that road will be built. Shortly, in another 2-3 months, we will again commission the road from Elwak to Rhamu, another 140 kilometers, because it is our intention to make sure that we develop our country equally and in all parts, and we enforce equity in the development of our country. Let me also commit to you as people who believe in God like us that Waqf Commission, which we passed the law, I have instructed the Attorney General to make sure that the commissioners are elected so that I can appoint the chairman, and then we give every Muslim and every person of goodwill the opportunity to make their contribution so that we can continue to build facilities that support the less fortunate in our society. Na nitauliza viongozi wa Kiislamu, na ni wengi, watusaidie kuharakisha hiyo jambo, kwa sababu hiyo Waqf Commission tulipitisha sheria awali, lakini hatujakamilisha, so that we can have a place where faithfuls and friends and men and women of goodwill can support activities that target the less fortunate in our society. Kuna watu wengi bado wanatumia excuses kwamba, oh, you know, we can't contribute because there is hatuna mahali ya contribute. So I think we will close that gap when we have the commission in place. Nataka vile vile niwaeleze ya kwamba vile Mheshimiwa Duale amesema, tuko na embassy kule Saudia ambayo iko Riyadh. Mumesema ya kwamba mungependa tuwe na consulate pale Jeddah. Duale vile Unajua, kwa Biblia inasemekana saa zingine mnaomba lakini hamupati kwa sababu hamjui kuomba. Sasa huyu Duale amesema tunataka hii nini na ufanye haraka. Sasa nasema amenipatia ultimatum ya miezi 3, na sasa nimepatiwa ultimatum na mwingine juzi, na hiyo ultimatum ya huyo mwingine nilikataa. Sasa sijui hii ya Duale nikatae tena. Lakini kwa sababu ni mambo ya dini, eh? Kwa sababu ni mambo ya dini na tunaheshimu Mungu na ile inatoka kwa Mungu ni amri na lazima tufuate. So tutatengeneza consulate kule Jeddah vile vile mumeuliza. Bwana Deputy President, nataka sasa, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa kamati yetu ya cabinet, panga hiyo maneno ulete kwa cabinet tupitishe, ndio tufanye hiyo kazi hawa waungwana wametuuliza. Lakini siku hiyo ingine na nyinyi muombe polepole please. Si ndio? So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kuwa kati yenu. Nataka tu niwahakikishie ya kwamba tutafanya kazi pamoja na nyinyi. Msikuwe na wasiwasi, yale yaliyopita, Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele. Tugange yaliyomo na yale yanayokuja kule mbele, tutashirikiana pamoja. Najua vile vile ya kwamba unajua, katika hii siasa kuna vile Mungu naye anapanga, sababu sisi ni binadamu, si ndio? Naye kuna vile Mungu amepanga, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutafanya kazi pamoja, tutaunganisha taifa letu la Kenya, tutapanga mambo ya uchumi vizuri, na tutahakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. That one is my commitment to you. Poleni mzee chairman wa Eastleigh Business District, Kisii District Business Community. Poleni ule rafiki yangu, nasikia alikuja huko kwenu na akaandamana na watu ambao walikuja kuibia nyinyi masimu, wakaharibu mali yenu, wakafanya sijui mambo gani. So mimi nataka niwahakikishie Mungu ametusaidia. Hiyo maneno sasa tumekomesha. Tumesema mambo yote tupeleke wapi? Kule bunge, watu waende wazungumze huko na tukubaliane, tuweze kupeleka mambo yetu mbele, tuache fujo, tuache vita, tuendelee kama watu wa Kenya. Na mimi nakubaliana na nyinyi, in an environment of violence and chaos, business gets affected, development gets undermined, and progress is put in jeopardy. So we must all work together towards a peaceful nation, working together in the right direction, in unity of purpose as a nation. So asanteni sana, mjue ninawapenda sana, tunawapenda kabisa na tutafanya kazi pamoja. Thank you very much and God bless you.